Mambo zako, I hope yuko okay. So sifa mojawapo ili tuweze kufanya matangazo ya kulipia kwenye Instagram au Facebook, lazima tuwe tuna mfumo wa malipo, ambao mfumo wa malipo ni mara nyingi tunapenda kutumia M-Pesa Mastercard au Airtel Mastercard. So tunapataje Airtel Mastercard? So video leo nataka nikuelekeze namna ya kupata Airtel Mastercard. Okay, kama bado hujakuwa mwanachama wa channel yetu, please subscribe, alafu gonga alama ya kengele ili kuendelea kupata maudhui au content zetu za mara kwa mara. That said, sasa kupata Airtel Mastercard, tunajua ili ufanye matangazo kwenye Instagram au Facebook unaweza kutumia Visa, Mastercard au unaweza kutumia PayPal, lakini mara nyingi PayPal Tanzania sio sana, labda kwa nchi zingine kama Kenya, South Africa, Dubai na kwingine, lakini kwa Tanzania PayPal sio sana. So katika hii mifumo miwili kwa Tanzania, sasa nisikize kwa makini namna ya kupata Airtel Mastercard. Kwanza uelewe muunganiko wa Airtel Mastercard ni muunganiko wa benki ABC imeungana na mtandao wa Airtel kuruhusu mtu kulipia vitu mtandaoni au kufanya zile one time purchase. Hizi Mastercard au Visa card zinatumika tu kufanyia manunuzi, hauwezi kuhifadhi fedha ndani, kwa unafanya manunuzi tu. Right, so kuipata hiyo utakwenda katika menu yako ya Airtel Money. Sasa usitumie app, piga kabisa menu ya kawaida nyota 150 nyota 60 alama ya reli. Hii ni Airtel Money menu na ndipo ambapo tunaweza tukapata Airtel Mastercard yetu. That tunafinya okay kupiga hii menu, kisha utaona option ya kwanza imeandikwa 0 ongeza pesa, namba 1 tuma pesa, namba 2 vocha na vifurushi, namba 3 toa pesa, namba 4 utaona imeandikwa Mastercard. So tuna respond namba 4 Mastercard. Ukifungua hapa utaona option namba 1 imesema tengeneza kadi, namba 2 taarifa za kadi, namba 3 futa Airtel Mastercard, namba 4 kuhusu Airtel. Sasa hivi hatuna kadi, so tuna press namba 1 tengeneza kadi. Mind you, tukiwa tunatengeneza huku lazima utumie smartphone kupata Airtel Mastercard. Ingiza namba ya siri ya Airtel Money, so mimi ya kwangu naingiza na kuficha hapo kidogo. Okay. So baada ya kupiga hivyo, nimesema ukitaka kutengeneza Airtel Mastercard lazima uwe na smartphone. Yaani hauwezi kufanya kwenye simu ndogo, lazima ufanye kwenye smartphone kwa sababu Airtel Mastercard wanakata shilingi 2000 kisha wanakutumia linki ambayo utafungua hiyo linki kupata hiyo Airtel Mastercard yako. So ikiwa umetumia simu ndogo, ile linki haitatumwa. Sawa? Linki haitatumwa, kwa hiyo utaweza kuipata kadi yako. So unatumia smartphone kwa sababu watakutumia linki, utapress ile linki ili kupata kadi yako. Now let's wait, linki hii imefika right away. Hii hapa nasema tumekatwa shilingi 2000 na tumepewa kadi yetu hii hapo. Wait, kadi yetu ifunguke. This is link imechelewa. Unaona, unaweza kupata message nyingine kama hii, card not found or link expired. Unaambia request view card detail again to get a new link. Kwa hiyo hichi ni kitu cha kawaida saa nyingine kwa Airtel wanakuwa wanachelewa kutumia kadi yako. So unachotakiwa kufanya ni unapiga tena menu ya Airtel Money. Ukishapiga menu ya Airtel Money, utakwenda namba 4 kama nilivyokuelekeza awali, namba 4, alafu namba 1 tengeneza kadi. Mind you, tumeshatengeneza kadi. Sasa hivi tunaitaka tu kadi, kwa tunabonyeza taarifa za kadi. Taarifa za kadi, weka namba ya siri again. So ukishafungua linki, unaona hapo tumefungua linki hiyo, tumepata taarifa kadi yetu. Kadi inakuwa hivyo. Utaona kinakuja kimfumo kama cha kadi kweli, lakini chenyewe kinakuwa ni virtual kadi au kwezi. Unaweza ukaisave hiyo kadi au unaweza uka screenshot. Sasa mara nyingi the best way kuhifadhi kadi yako una screenshot. Utabonyeza, utai screenshot kama mimi nilivyo screenshot hivyo, alafu utasave katika simu yako. Hivyo ndo namna ya kupata Airtel Mastercard. Now ukishapata Mastercard yako ya Airtel, kumbuka kitu kimoja, lazima hiyo kadi tuiwekee pesa. Sasa kwenye Airtel hatuwekei kadi pesa, haupigi menu ya kuweka hela kwenye kadi kwa sababu kadi yako inakuwa ina access akaunti yako ya Airtel Money. Kwa hiyo ukiwa kwenye Airtel Money kuna hela Tayari kadi yako ina hela. Ikiwa Airtel Money yako haina hela, kadi yako pia haina hela. Kwa hiyo hapo ukishamaliza process hiyo tayari una Airtel Mastercard yako, weka hela katika Airtel Money account yako. Baada ya hapo you are good to go. Now tumeshapata kadi yetu, right? Na kadi yetu tumehakikisha kwenye Airtel Money kuna pesa walau shilingi 10,000 au 15,000 uwe nayo kwenye Airtel Money yako. Now step inayofuata ni kuiweka hiyo kadi kwenye Instagram ili ufanye matangazo. So unajua kwenye Instagram huwezi kupromote bila kuweka Airtel Mastercard au M-Pesa Visa card au kadi yoyote ya benki. Now namna gani, step gani unatumia kuweka kadi yako katika Instagram yako? Step 1, unaingia katika menu. Unaona huku unabonyeza katika menu, unakuja katika setting, bonyeza katika setting. Alafu unaona hapa kwenye hizi menu zote, menu inayohusiana na biashara ni hii namba 3, imeandikwa creator au business. Angalia kwa wewe unaweza kuwa umesoma creator au business. Sasa unabonyeza hapo creator au business. Alafu utaona kuna option nyingi sana hapa. But chagua option ya kwanza kabisa imeandikwa add payment. Bonyeza kwenye add payment. Ukishabonyeza kwenye add payment, wait load, then utakuta maelezo kama haya. Sasa inaweza ukapata maandishi kama haya yangu ambayo yako yenyewe, au kukuta chini yake kuna maandishi mengine ya blue. Kama ukuta kuna maandishi ya blue mengine yameandikwa add another ad account from Facebook, bonyeza maandishi ya blue. Lakini ukikuta maandishi kama haya yangu ya finya hayo hayo, bonyeza hayo hayo, subiri ifunguke. Now, kwa sababu mimi nina kadi, so nitakupeleka mpaka steps za kuweka kadi, alafu utaendelea from there. Now, wewe ukifungua kama ndo unaanza hautakuta kuna deni kama hivi mimi ninadaiwa $78. Lakini kama unaanza kabisa kutakuwa kuko plain, alafu utaona hii button imeandikwa add payment method imekoa kidogo, imekuwa ya blue zaidi kama hii. So utaifinya hiyo add payment method. Ukishaifinya itakuuliza hapa kadi gani unaingiza, ni debit au credit card ya Visa, Mastercard au hiyo Amex, au ni PayPal au ni add credit. Ikiwa uko nje ya nchi unatumia PayPal au uko nchi tofauti na Tanzania unatumia PayPal, basi utaselect PayPal. Okay? Lakini kama unatumia Visa card, Mastercard au hizo kadi zingine unabonyeza ya juu kabisa debit au credit. Kisha utakuja chini pameandikwa next kwenda hatua inayofuata. Sasa hapa kwenye ndo taarifa za kadi zinapowekwa. Inawezekana hujafika hapa, step ya nyuma ikakuuliza time zone. Time zone inakuuliza uko location gani. Kwa hiyo vile ilivyo tu utabonyeza next itakuleta hapa. Utabonyeza continue itakuleta hapa nilikofika mimi. Now card detail. Option ya kwanza imeandikwa name on the card. Name on the card inauliza kadi yako inasoma jina gani. Mara nyingi unapenda kuandika labda Mastercard au Visa card. Hapana, ni jina lako wewe. Kwa hiyo utaandika Shamsi Ramadhani. So umeona mimi nimeweka card name Shamsi Ramadhani. Card number. Sasa card number, unakumbuka ile card number yako ulioipewa, uli screenshot au uliandika taarifa pembeni. So ukianza tu kuandika 5 5 55 33 22 00, ina maana hii ni Mastercard. Okay? Inaanza hivyo. Labda inaweza kaanza labda 52 ngapi ngapi, ndio utaandika kadi zako. Kadi zako, kadi namba zinakuwa ni zile nyingi. Unakumbuka kuna zile moja zimeandikwa herufi kubwa kidogo afu ni nyingi, ziko nyingi, utaandika hapo. Kisha hapa kwenye MMYY ni mwezi na mwaka kadi inako expire. So utaandika 09 labda 23. Utaona kwenye kadi tu pale. Alafu hapa CVV utaona pale kwenye kadi zimeandikwa CVV ziko 3 6 3 9 mfano kama hivyo. Alafu utabonyeza save kadi yako. Wakati una save kadi yako itadeduct makato ya shilingi 0 au $1 ambayo ni sawa na shilingi 2000 kwa ajili ya kusave kadi yako. Baada ya kusave kadi yako you are good to go. So kama ulikuwa unasumbuka namna ya kufanya matangazo kwenye Instagram, unafeli kwenye kadi, now you know. Asante kwa kufuatilia na tutatengeneza video nyingine kuhusu kutengeneza M-Pesa Visa card. Endelea kufuatilia, gonga alama kengele kwa ajili ya kupata content hiyo mpya, na pia usisahau kusubscribe. Until next time, bye bye.